Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Basi leo tena tumekutana mahali hapa kufundishana. Kwa nini mimi nafundisha sana? Au kwa nini Yesu Kristo alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu? Na Yesu Kristo ni mwalimu, huwa narudia kila siku. Alikuwa na wanafunzi wa kwanza 12. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kuwafundisha watu maisha, namna ya kufanikiwa maisha wapi? Hapa duniani na baadaye kwenye uzima wa milele. Haleluya. Na ndiyo maana kwa Kiebrania Yesu alikuwa anaitwa Rabi. Rabi maana yake mwalimu, au alikuwa anaitwa Rabai maana yake ni mwalimu, au alikuwa anaitwa Raboni pia maana yake ni mwalimu. Haleluya. Ni mahali pachache unaona Yesu anaitwa nabii. Ni mahali pachache. Ni mahali pachache au hakuna mahali Yesu ameitwa mtume. Ila yeye alikuwa anasema hivi, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya. Ni hapo tu. Lakini Yesu ni mwalimu na ametuagiza tuwafundishe. Sasa tuwafundishe nini? Tuwafundishe ili upate cha kuwaza. Usije ukawaza mambo mengine ambayo Mungu hakusema. Aliyoyasema Mungu ni ya maana kuliko hicho unachowaza wewe. Haleluya. Kingine sio upate cha kuwaza tu, upate cha kusema, halafu upate cha kufanya. Maana yake hilo unalowaza litakusaidia wewe kusema yale yale mawazo yako. Ukisema tunakujua mawazo yako. Halafu hayo unayoyasema sema ndio utakayoyafanya. Huwezi kufanya kitu ambacho hujawahi kusema. Sasa unapofanya kitu hicho ulichofanya kitakufanya uaibike au ufanikiwe. Haleluya. Kitendo unachofanya mtu ndio kinakutengenezea maisha au kukuharibia maisha, lakini kinaanza kama mawazo, halafu inakuja maneno, halafu matendo. Mawazo tulisema ni nini kabla tujaanza somo letu? Kwenye Mithali 23:7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mawazo yako ndiyo mbegu ya maisha yako. Hicho unachowaza baadaye kitazaa maisha. Sasa unawaza nini? Ujue unatengeneza maisha. Na ukisema tunayajua mawazo yako, wala kumbe ndio ulichokuwa unawaza. Basi mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi wako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Lakini pia hayo maneno unayosema sema baadaye yatakuwa vitendo. Sasa hicho kitendo ndio kitakuharibia maisha au kukutengenezea maisha. Sasa mwanadamu kama mwanadamu, mawazo yake si lolote. Mawazo ya Mungu ni ya hali ya juu, na njia za Mungu ni za hali ya juu kuliko mawazo yoyote ya kiumbe chochote hapa duniani. Sasa haya ninayokufundisha mimi ndiyo mawazo ya Mungu na ndiyo mawazo ya hali ya juu yatakayokuletea wewe maneno ya hali ya juu, yatakayokuletea wewe vitendo vya hali ya juu na maisha ya hali ya juu katika jina la Yesu. Haleluya. Hasa somo letu linasema maisha ni vita. Maisha ni nini? Vita. Haleluya. Sasa vita ni mapambano kati ya pande mbili zinazopingana. Hakuna mzaa. Ni pata shika nguo kuchanika. Ni mshike mshike. Ni vita, ni mapambano. Yaani Mungu ametuleta hapa duniani vitani. Sasa ole wake mtu ambaye hajui, atatumia ujanja wake, atatumia ujanja wa mwanadamu kupambana hizo vita, maana wengine wanaokushambulia huwezi kuwaona macho. Kwa hiyo unahitaji msaada wa anayeona huko usikoona wewe. Haleluya. Sasa ama unajua au hujui, unakubali ama hukubali, wewe elewa tu, hapa duniani wewe na mimi na wengine ambao wako nje tuko vitani. Na Mungu atusaidie sana. Tuko wapi? Vitani. Haleluya. Sasa vita hizi ziko za namna nyingi sana. Ni vita gani hizi? Lazima nikufafanulie ili ujue. Nimejaribu kutafuta vita nyingi. Nasema nimejaribu kutafuta vita ili nikufafanulie vita hizi ni zipi. Haleluya. Sasa kuna vita kati ya nuru na giza. Kati ya nuru na giza. Kuna nuru kwenye ulimwengu wa roho na kuna giza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna mapambano baina ya nuru na giza. Halafu kuna vita kati ya kanisa na kuzimu. Hasa vita kati ya kanisa na kuzimu ndio hiyo vita kati ya nuru na giza, vita kati ya ukweli na uongo. Haleluya. Na katika vita hizi kati ya ukweli na uongo, haijawahi kutokea hata siku moja uongo ukashinda. Ukweli unashinda siku zote. Haleluya. Sasa hiyo ni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa damu na nyama kuna vita baina ya wafanyabiashara wanaogombea wateja. Ni kweli sio kweli? Wote mnauza bidhaa ya namna moja na wateja sio wengi. Hapata kuwepo kugombea hao wateja. Haleluya. Tazama magari ya soda yanavyohangaika kutangaza, wanacheza na miziki na maspika, matangazo kila siku, na wanagawa na soda za bure na promotion. Nia yake anataka kukiangusha kiwanda kingine ili soda zake zipate biashara. Nasema kweli, nasema uongo? Sasa hizo ni biashara kubwa. Vita baina ya makampuni ya simu, Vodacom, Tigo, Airtel na kama hata kuna mengine. Kila kampuni linatafuta wateja. Kwa hiyo linajaribu kumdhalilisha mpinzani wake. Sasa linapojaribu kumdhalilisha mpinzani wake na mpinzani wake anasikia, inatokea vita ya kimya kwa kimya, na yeye atatafuta namna ya kupambana na mwenzake. Sasa wacha haya ni mambo makubwa. Vita hii ya wafanyabiashara wanaogombea wateja iko mpaka kwa kina mama wenye biashara ndogo wanaouza mandazi. Mandazi yamejipanga toka kule mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe unapokuja kununua mandazi, kila mtu anaangalia utakwenda kwake au utakwenda kwa nani. Sasa kama kuna mama mmoja inaonekana wote wanakwenda kwake, wale wengine wote wanamchukia yule mama anayeuza mandazi na kumaliza, wao bado. Nasema kweli, nasema uongo? Sasa ni vita. Sasa hapo kama hawa watu hawajafunguliwa, wako upande wa pili, hawamjui Mungu, ndio watu wanaanza kwenda kwenye ushirikina, wanatumia na uchawi, wanatumia na vitu visivyofaa kupambana ili mandazi yake yawe yananunuliwa na yako yasinunuliwe, au anakuweka chini unakaa ndani. Mimi ndio nakueleza. Haleluya. Vita zingine Ni kati ya majirani wanaogombea mpaka. Unaelewa majirani wanaogombea mpaka? Watakuwa wanaelewana, watakuwa wanasalimiana, kila mtu anafurahi akimuona mwenzie. Hamna. Wanachukiana. Si ajabu wanaweza hata kushtakiana. Na katika kushtakiana anaweza kutokea mtu akatumia hata hongo ili kumshinda mwenzie. Lakini vita haitakuishi. Hata ukitumia hongo ukanishinda au ukamshinda huyo uliyemshinda, vita iko pale pale. Na inaweza ikaingia mpaka kwenye vizazi vyenu kwamba hawa walidhulumu mpaka wetu. Nasema kweli, nasema uongo? Hasa tuko vitani. Lakini kuna vita nyingine baina ya majirani wanaogombana kwa ajili ya wivu tu. Mnanielewa hicho kitu? Na hapa wengi wanaelewa hiki kitu. Kuna majirani wanaochukiana kwa sababu ya wivu. Mwingine nyumba yake nzuri, mwingine mbaya. Au huyu anakula vizuri, huyu anakula vibaya. Au huyu sasa anaonekana watoto wake wana maendeleo, wamesoma, wanaanza kumsaidia. Zamani kabla wale watoto hawajapata maendeleo, alikuwa mtu wa hali ya chini sana. Aliyekuwa wa hali ya juu ni huyu jirani mwingine. Sasa wale watoto baada ya kuendelea wanakuja wanabomoa kile kinyumba cha zamani, wanaweka kitu kizito, alafu na car park gari tatu zinaingia pale. Ndio maana wanafunzi, msifanye mchezo. Wazazi wenu wanawategemea kuwalipa fadhila zao za kuwalipia. Tunalipa millions of money, pesa nyingi tunalipa mnavyosoma, ili baadaye mtusaidie kumaliza vita. Haleluya. Tumechekwa muda mrefu, tumedharauliwa muda mrefu. Hata na nilisema hivi, kuchekwa muda mrefu si hoja, cha maana ni kicheko cha mwisho. Hasa kicheko cha mwisho mtatuletea nyinyi watoto mnaosoma sasa, mtakapofanikiwa, mtakapokuja kubadilisha plani ya kile kinyumba cha zamani na kuweka nyumba nzito, labda yenye ghorofa 2 3, halafu na car park nyingi. Haleluya. Pale hutahitaji kusema, kitendo hicho kitakuwa kimemaliza nini? Vita. Wale waliokucheka miaka kama 20 hivi wanaangalia chini, alafu wewe ucheki na mtu au hujigambi lolote, manake jigambo lako linaonekana wazi wazi. Kwenye mashindano kati ya yule na wewe inaonekana wewe umeshinda. Huyo hata akisema wanaambia wivu tu unakusumbua. Haleluya. Kwa sababu kuna watu waongo, hata ukinunua Hummer, hata ukinunua Prado, wanasema kigari gani hicho? Hakuna watu kama hao. Unajenga gorofa kabisa, gorofa 3, yeye kinyumba chake kimeshainama, manake ni cha zamani. Na nilisema hivi, better is not good enough, the best is always yet to come. Haleluya. Alichonacho mtu sasa kisikubabaishe. Wewe unasubiri kilicho bora, maana Mungu anakuwazia mambo mema na bora yatakayokuja baadaye. Haleluya. Kuna mtu kwa sababu ya wivu unajenga gorofa kabisa 3, anaanza kukucheka, anaanza kudharau. Wewe ngoja tu, itakapoanguka hiyo ndio watajua itaanguka saa ngapi. Haleluya. Sasa hao ni majirani wanaogombana kwa sababu ya wivu tu, ni vita. Haleluya. Kuna vita kati ya wanaotawala nchi na wapinzani wao. Au hamjui kama kuna vita kati ya wanaotawala nchi na wale wapinzani wao? Ina maana chama tawala na vyama vya upinzani iko vita. Hata kama wakisema hamna vita, ipo. Ukiona wanasalimiana na kukumbata pale, unafiki tu. Mimi nakueleza. Sasa nimegombea ubunge na wewe, alafu umenishinda, umenipiga chini na nimetumia gharama nyingi. Mimi nitakupenda? Sasa kwa sisi tuliofunguliwa hatujali, kwa sababu tumaini letu ni jingine. Lakini kwa mtu ambaye hajafunguliwa, hana Mungu, mimi nakwambia atakuchukia maisha yako yote, kwa sababu umemnyang'anya tonge wapi? Mdomoni. Haleluya. Vita nyingine ni kati ya wafanyakazi na waajiri wao. Wafanyakazi na nani? Na waajiri wao. Kuna vita. Mfanyakazi siku zote anataka maslahi. Sio amekuja kwako kufanya kazi alafu umpi mshahara. Usipompa mshahara ndio utamjua yeye ni nani.
Utajua maharage ni mboga. Atakuburuza mpaka mahakamani, au watapatana wagome, waone hicho kazi kama hiyo kazi kama utafanya wewe. Haleluya. Sasa waajiri wote, narudia tena, waajiri wote wanawapenda wafanyakazi wao wanapofanya kazi vizuri. Lakini siku ya mshahara wafanyakazi wote ni kero. Anapohesabu minoti ile, alifikiri mingi, anatoa mshahara wa kwanza, wa pili, wa tatu, zinazidi kupungua, zinazidi kupungua. Anawaona hao wafanyakazi kero, lakini hana uwezo wa kuwafunguza, manake shughuli zake zitasimama. Kwa hiyo pana vita baina ya wafanyakazi na nani? Na waajiri wao. Ni vita ya wazi. Siku utakapokuwa na kampuni ukaajiri wafanyakazi 100, utalikumbuka hili neno ninalokuambia hapa. Haleluya. Kuna vita baina ya wapangaji na wenye nyumba. Baina ya wapangaji na wenye nyumba. Mwenye nyumba anawachukia wapangaji wasiolipa kodi sawa sawa. Na mpangaji anamchukia mwenye nyumba mkali anayedaidai kodi. Ni vita na haitakuisha mpaka Yesu anarudi hapa. Kwa sababu kupanga kutaendelea mpaka Yesu anarudi. Ila kwetu sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu atakuja kutujengea nyumba za kwetu katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna vita baina ya wanandoa wawili. Kwenye ndoa, sisemi ndoa zote. Duniani kule watu wasiofunguliwa na baadhi katika kanisa, kwenye ndoa kuna vita. Sisemi hivi ili ukatae kuolewa. Sisemi hivi ili ukatae kuoa. Mimi nakufundisha somo uelewe namna utakavyoshinda hiyo vita. Na mimi naweza kukufundisha namna ya kushinda hiyo vita. Kwa hiyo tulia. Haleluya. Iko vita baina ya wanandoa. Kuna mwimbaji mmoja, mimi nimemsahau jina lake. Anasema eti ndoa inafanana na mchana. Asubuhi wakati jua linatoka, watu wanalifuata jua, wanakwenda kuota jua, wanasikia raha. Jua likienda kwenye saa 7 mchana mpaka saa 8, watu wanakimbia wanakwenda kwenye kivuli. Ndio ndoa sasa imechachuka, imekuwa ndoana. Saa 8 jua kali. Kila mtu anatafuta mti wake, anapumzika. Hawa hawa wanandoa baadaye wanakwenda saa 11. Jua limepoa, wameshazeeka. Unakuta wale wale waliokuwa wanalanduana wakati wa saa 8 mchana, sasa hivi vyote vizee vinapendana, vinashikana. Ukivitumia pesa, ametuma shilingi ngapi mjukuu wetu? Nini? Unakuta wanapendana, wanasindikizana, wamekuwa kama watoto, wote wanakunywa uji, hata nyama hawawezi. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna vita. Haleluya. Alafu kuna vita baina ya wachumba wawili waliodanganyana. Hebu nyinyi vijana semeni hivi. Mwambie kijana mwenzio, kuna vita baina ya wachumba wawili waliodanganyana. Haleluya. Mungu awasaidie sana. Kudanganywa kupo na kudanganya kupo. Mimi nakueleza, niliwafundisha hawa pale kanisani namna mchumba anavyochaguliwa. Ndio maana nilisema hivi, Adamu kabla hajaumbiwa Hawa alipitishiwa wanyama wote wa dunia nzima na akawapa majina. Mungu alikuwa anataka kumuona atachagua mchumba yupi. Likapita tembo, Adamu akasema, huyu tembo. Akampitishia simba aone kama atakuwa mchumba wake, akasema huyu ni simba. Akapita chui, akasema huyu chui. Akapita nyani, akasema huyu nyani. Mungu akasema, Bwana, nimekupitishia wanyama wote, sioni anayefanana na wewe. Sasa nakulaza usingizi. Haleluya. Alipomlaza usingizi, akamtoa ubavu na nyama akafunika, akamuumba Eva au Hawa. Baadaye alivyomuumba Eva au Hawa, akamwamsha Adamu kwenye usingizi. Adamu akasema, wewe ni nyama katika nyama Zangu, ni mfupa katika mifupa yangu. Utaitwa mwanamke maana umetwaliwa kwa mwanaume. We ndio size yangu na mimi naona unafaa. Si kama lile tembo, si kama simba, si kama nyani, si kama chui, si kama bolomondo, sio kama kenge, maana wote walipita. Haleluya. Hasa nyinyi mabinti, kila siku mimi nawaonya usiwe mwepesi kukubalibali haraka haraka. Lazima umfuatilie huyu, si ajabu anataka aone tu kama we ni simba, kama we ni tembo. Na nilisema hivi, msichana kujiwekaweka karibu na wanaume, unajifunua madhaifu yako waziwazi. Atagundua kama we ni simba, atakimbia. We. Haleluya. Haleluya. Wewe kujiweka karibu karibu tu, wewe unajifunua na kujua. Haleluya. Sasa kuna kudanganyana, wachumba wanadanganyana. Halafu hii huwa inakuja kumletea shida mke utakayemuoa. Wewe mwanaume utakumdanganya mwanamke wa watu, yule mwanamke anakulaani maisha yako yote, hutafanikiwa. Halafu anakunenea mabaya, halafu atamchukia yule mke wako, maana yake si umemdanganya, anajua ile nafasi ilikuwa ya kwangu. Kumbe na yeye amekosea, alijiweka wazi mno mpaka ukagundua kwamba huyu chui, huyu simba, huyu bolomondo, huyu nani. Sasa mchumba uchaguliwa, sijui kama mnanielewa. Sasa kuna vita mkidanganyana na mtu, au wakati mwingine mwanamke naye anaweza kumdanganya nani? Mwanaume. Mwanaume wa watu amejitoa 100 kwa 100, roho mpaka mwili mpaka nafsi, hujali, unatoroka kanisani, unamuumiza mwimba kwaya wa watu, unamuumiza mwinjilisti wa watu. Haleluya. Kuna hata tunga nyimbo vizuri tena kwa ajili yako, hata hubiri vizuri tena, hata fundisha notes nzito za mbinguni kama hivi, kwa sababu anawaza maumizo makubwa aliyoumizwa na yule mdada. Mungu atusaidie sana. Sasa tuwe macho, tuko wapi? Vitani. Ndio maana nimebalance hapa. Sio kwamba mkaka tu anaweza kumdanganya mwenzake, na wadada waliodanganya watu wapo, tena ni wengi, mimi nawajua kabisa. Sasa tuko vitani, kaa chonjo. Mimi ni kocha wa maisha yako, nitakukochi maisha mpaka utafanikiwa. Haleluya. Alafu kuna vita baina ya imani zinazopingana. Hii siwezi kufafanua. Imani zinazopingana maana yake dini zisizoelewana au madhehebu yasiyoelewana. Alafu kuna vita baina ya maaskofu waliotengana mpaka kanisani. Sasa maaskofu hawa walikuwa kwenye ministry moja, walikuwa kanisa moja, walikuwa huduma moja, wameanza vizuri, baadaye huko mbele wanakuja kupishana kidogo mafunuo, wanaamua kutengana. Inaanza kuwa vita kati yao, kwa sababu hawa maaskofu walikuwa na washirika hao hao. Sasa wanapokuja kutengana, inabidi wagawane watu, wagawane majengo, wagawane vitu, inakuwa vita. Sasa mpaka kanisani iko nini? Vita. Kaa chonjo. Haleluya. Vita baina ya wachungaji walionyang'anyana washirika. Mimi ufahamu wangu nimekomaa. Mimi hata akija mchungaji hapa akaninyang'anya washirika wote, wala huwa sikasiriki, wala kwangu hamna hasara, manake Mungu wangu bado yupo pale pale. Haleluya. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Watu hawa ni wa Mungu, sio wa mtu, sio wa mchungaji. Kama mchungaji akiweza kukunyang'anya watu na ikawezekana, ni Mungu amempa. We tulia kwa jina la Yesu. Subiri washirika wa kwako utakaoletewa na nani? Sasa hii ndio namna ya kupona kwenye hizi vita. La sivyo utaanza kupambana vita ambayo unapambana na Mungu. Wewe unadhani unapambana na mchungaji, amechukua watu wangu. Una watu wewe. Watu hawa wote ni mali ya nani? Ya Mungu. Na wewe mchungaji ni mali ya nani?
Ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ya kukosa ufahamu ndio unakuta wachungaji wanapambana. Huyu alikuwa mshirika wangu, tena alikuwa anatoa fungu la 10 kubwa, amemchukua wapi? Amekwenda mwenyewe, alikuja kumbeba kwenye mbeleko. Haleluya. Halafu kuna vita baina ya polisi na wahalifu. Polisi na nani? Na wahalifu. Ukiwa mhalifu, maana yake umekataa kuitii mamlaka iliyoko madarakani iliyotoka nani? Polisi ni mtumishi wa Mungu, anapokamata mhalifu wa kweli, Mungu atamsaidia. Sasa kuna vita baina ya polisi na wahalifu. Kuna vita baina ya watumishi wanaofanya huduma ya ukombozi inayoitwa deliverance na wale wasiojua. Mnanielewa hapo? Kuna mchungaji hata hajui kama kuna deliverance, hajui kama kuna huduma ya ukombozi. Na kuna wachungaji wanaojua namna ya kuifanya hiyo huduma, na inafanywa na Roho Mtakatifu na watu wanafunguliwa. Sasa watapambana na wale wasiojua. Sasa lazima ujue wewe ukiwa mtumishi wa Mungu. Na hapa watakuja kutokea watumishi. Haleluya. Kuna vita baina ya walimu na wanafunzi wasioelewana. Mwanafunzi korofi, saa 5 tu anataka aruke fensi atoroke zake. Atampenda mwalimu? Hasa mwalimu mfuatiliaji kama discipline master, yuko macho saa zote kwa watu wanaoruka ukuta anawakamata, au anajua hapa ndio huwa wanarukia. Wako walimu wa namna hiyo. Mimi wakati niko sekondari tulikuwa na mwalimu kama huyo, siwezi kumsema hapa. Anajua wanaporukia ni hapa. Sasa anawaaga walimu wenzake kimya kimya, anaenda anakwenda kujificha pale, nyie hamjui kama yuko pale. Sasa ukiruka tu tap anakubana, ehe, njoo nakujua na kuandika jina, kaa pale. Ukiruka tu unakamatwa. Sasa mwanafunzi mkorofi hampendi discipline master. Alafu kuna vita baina ya wanafunzi wasiopenda hesabu na walimu wa hesabu. Wanafunzi wengi hesabu hawapendi, physics hawapendi. Sasa mwalimu wa physics unakuwa kwinini au unakuwa chloroquine ukiingia darasani mpaka sura yako wanaiona mbaya, kumbe una sura nzuri. Zenye sura mbaya ni hesabu. Mwalimu wa watu mnamchukia wa nini? Hasa vita baina ya wanafunzi na walimu, kikitokea kitu hawaelewani. Kama wanaelewana haina shida, lakini linapotokea jambo wasipoelewana inakuwa vita. Haleluya. Kuna vita baina ya bi mkubwa na bi mdogo wanaogombea mume mmoja. Nasema kweli, nasema uongo? Bi mkubwa na bi mdogo, mwanaume ni huyo huyo mmoja, lazima itakuwepo vita. Hiyo vita huwezi kusuluhisha ng'o, anaweza kusuluhisha ni nani? Ni Mungu peke yake. Haleluya. Kuna vita hapa sasa, mnisikilize vizuri. Kuna vita baina ya mgonjwa na ugonjwa wake. Mgonjwa anang'ang'ana kuupiga nje ule ugonjwa kwa kunywa madawa, kwa kwenda kuombewa, kwa kufanya kila kitu, na ugonjwa unang'ang'ana kutafuta kumuua mgonjwa. Ni vita. Ukiwa na unaumwa ni vita, lakini ukiwa na Mungu wa kweli, vita hiyo utashinda tu katika jina la Yesu na utakuwa shujaa. Haleluya. Ndio maana nilisema mgonjwa anayetumia imani ni mgonjwa wa tofauti. Mgonjwa wa tofauti anayetegemea nini? Imani. Sio sawa na mgonjwa asiye na imani kabisa ya Yesu Kristo. Huyo ni mgonjwa wa kawaida. Kwa hiyo kuna wagonjwa wa kawaida na wagonjwa wa tofauti. Manake mgonjwa na ugonjwa wako vitani, wanapambana. Sasa usipokuwa na Mungu sawa sawa, ugonjwa unakushinda. Ukiwa na Mungu, ugonjwa unaopiga nje. Halafu unatembea katika uzima tele kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna vita baina ya sisi watu wote dhidi ya umaskini. Kwani wewe unaupenda umaskini? Kwa hiyo lazima utakuwa vitani kupambana na nini? Na umaskini ukuachilie. Tena vita hii sio kwa maskini tu, hata matajiri wanaelewa wanaweza kufilisika. Kwa hiyo wanapambana kabisa kuendelea kujitajirisha ili wasije wakafanya nini? Wakafilisika. Kwa hiyo vita baina ya watu na umaskini. Halafu hapa kuna vita baina ya warithi waliodhulumiana mali.
Unaelewa hiyo? Warithi wamefiwa na baba yao alikuwa tajiri. Sasa wakati wa kugawana zile mali wakadhulumiana. Hapo patakuwa na amani? Hakuna amani. Itakuwepo vita maisha yao yote, itaingia mpaka kwenye vizazi vyao. Warithi waliodhulumiana mali wana vita. Ipo hapa duniani. Na sisi tuko hapa duniani, ndio maana nakufundisha ujue kabisa. Haleluya. Kuna vita baina ya mabosi wawili wanaogombea cheo kimoja. Vita baina ya mabosi wawili wanaogombea cheo kimoja. Watapetana? Watapeana soda. Na ukiona unagombea na mtu cheo kimoja anakupa soda, usiwe mwepesi kunywa. Labda ndio anakushughulikia hivyo. Hasa lazima uwe macho kwenye dunia hii, usijiachiachie. Lakini kuna vita pia baina ya wafanyakazi wadogo wadogo wanaogombea ofisi moja. Mimi nimepita huko, najua. Nimeshapita kwenye kuajiriwa, nimeshapita kwenye biashara, nimeshapita kwenye michezo. Mimi hakuna idara utanidanganya. Mimi hapa ni mhasibu, mimi hapa ni storekeeper, mimi hapa ni lieutenant wa jeshi, nipe bunduki sasa hivi na kwenda vitani. Na mziki wangu mimi ni mzito kwa sababu nina Yesu. Na nitakwenda na nitarudi salama. Na nchi yangu itapata ushindi. Na hata ikishindwa mimi natoka salama peke yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa hii ni baadhi tu ya vita, lakini zingine utazigundua wewe mwenyewe kwenye maisha. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, hizi ni baadhi tu ya vita. Zingine utazigundua mwenyewe huko unakoishi wewe. Kwa hiyo sikiliza neno. Haleluya. Sasa ziko vita nyingi zitakuandama toka nje ya kanisa na hata ndani ya kanisa. Nimetaja maaskofu wanaogombana, wachungaji wanaogombana. Hii kitu na kufundisha kitu cha kweli. Vita itatoka nje ya kanisa na vita inaweza kutoka nini? Ndani ya kanisa. Moto ukawaka hapa hapa kanisa. Kama kuna ufahamu kidogo wa neno la Mungu, makanisa yanakuwaga kero, makanisa yanakuwa vurugu tu. Haleluya. Tutazame sasa Wafilipi 3 mstari wa 2 na wa 3. Wafilipi 3 mstari wa 2 na wa 3, nasoma kwa jina la Yesu. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, hatuutumainii mwili. Haleluya. Sisi tunamwabudu Mungu katika roho na tu tohara. Tumetahiriwa kwa neno la Mungu, utu wetu wa kale umevuliwa, tumevaa utu upya na tunaenenda kwa roho. Kwa hiyo mara nyingi tutashinda tu. Lakini wanaoenenda kwa mwili kama dini dini hizi, madhehebu madhehebu, wanaenenda kwa mwili. Biblia inawaita wanaweza kugeuka kuwa mbwa kanisani. Haleluya. Mbwa ni wakali na mbwa wanaweza kutenda dhambi, nini chochote kinaweza kutokea wapi? Kanisani. Kwa hiyo tuwe macho sana. Ndio maana somo hili nataka nilipeleke pole pole, usiwe mwepesi kutaka kuondoka. Leo sikiliza vizuri, maana yake hivi vitu utakuja kuviona kwa macho yako kwenye makanisa. Haleluya. Tazama Matendo ya Mitume 20 mstari wa 29 mpaka ule wa 31. Ninasoma kwa jina la Yesu. Haleluya. Paulo mtume aliona hiki kitu. Anasema hivi, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Haleluya. Paulo anasema baada ya kuondoka kwangu nina wasiwasi mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Wewe unafikiri maana yake nini hapo? Watainuka watu wabaya, wasio na huruma, wasio na upendo, wasiokutakia heri, na hali ni Wakristo hivyo hivyo, wakakuharibu. Haleluya. Mstari wa 30. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Paulo mtume alionya hili jambo kwenye makanisa miaka mingapi? Mitatu. Sasa na wewe mimi ndio nakwambia leo, watainuka watu wasio na huruma, wanataka kufanya kama siasa kanisani, kuwavuta watu wawaandamie wao, badala ya kuwafundisha hawa watu wamwandamie Kristo. Ndio watu wanaosema hawa ni watu wangu, badala ya kusema hawa ni watu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo jihadharini kwenye makanisa. Unapohama kutoka kanisa kwenda kanisa, chunga sana huyo mchungaji anakuvutia wapi? Anakuvutia kwake? Jihadhari. Au anakuonya uwe na Mungu wako binafsi. Mimi nakufundisha wewe uwe na Mungu wako binafsi, ili siku ya kujiliwa ukiwa peke yako una maarifa ya kushinda majaribu. Haleluya. Haleluya. Twende nyingine hii. Yohana 10:12. Tasoma, nitaendelea kidogo. Yohana 10 naanza 12. Nitasoma mpaka 14. Haleluya, unaweza kuongeza mpaka 14 pale. Nasoma kwa jina la Yesu. Yohana 10:12 mpaka 14. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Mchungaji wa mshahara ni nani? Ni mtu yoyote ambaye atapewa kundi na mtu mwenzake. Umeelewa hiyo? Labda mimi nimeamua kwenda zangu Dar es Salaam au na kwenda zangu Nairobi. Hasa natafuta mtu awe mchungaji wenu hapo. Akiona ameshindwa mambo yanakwenda ndivyo sivyo, atakaa na nyinyi. Akipata mahali pengine anapoona pana maslahi kuliko hapa, atakaa na ninyi. Sasa huyo ni mchungaji wa mshahara, mambo ya kondoo si kitu kwake. Hata jua mimi nyinyi nimewatoa wapi. Mimi nawaelewa watu wangu nilikowatoa, nawajua wale ambao bado wapo na wale walioondoka. Naelewa mtu alipokuja kwangu alikuwaje na alipoondoka alikuwaje, na najua niligharimia kiasi gani. Mambo ya kondoo mimi yananihusu katika jina la Yesu. Lakini ukileta mtu wako, wachungaji wanakujaga hata pale kwangu. Hata juzi tumepokea message pale, mchungaji anaomba tumtafutie mahali popote tulipohubiri tumpe watu awe mchungaji wao. Sasa mimi na rafiki yangu nikasema, hivi mtu anaelewa hata anachosema? Wale watu anawajua walitoka wapi? Anajua walikuja kanisani na shida gani? Hivi ataendana nao vipi? Sasa hata ukikubali kumpa mchungaji kundi, ikisumbua pale anaamua kuondoka. Nyi kesho mnangoja ibadani kwamba pastor karibu atakuja. Mnasikia sasa pastor aliondoka saa 12 yuko zake Dar es Salaam. Ana huduma ya ukombozi sijui kwa nani. Mnabaki mnashangaa. Hayo mambo kwenye makanisa yapo. Haleluya. Sasa baada ya kusema hiyo, vita hizi zipo mpaka kanisani kwa sababu ya upeo tofauti wa kuijua Biblia. Kwa hiyo ukiona kanisani imetokea vujo, usianze kusema hata kanisani. Mimi ndio nakwambia sasa, Paulo aliwaambia watu miaka mitatu kwamba kanisani pia panaweza kutokea mambo mpaka mkashangaa. Makanisa yanatokeaga yanagombea fedha, yanagombea watu, watu wanagombea vyeo vidogo vidogo tu hivi, ushemase, si mzee wa kanisa, si mwinjilisti, watu wanagombea. Unapangwa kwenye maombi, ukiachwa mtu anagombea.
Mwingine anaamua kuhama kanisa kwa sababu hawakumpa cheo. Sasa vitu hivi vipo mpaka kanisani. Nasoma kwa jina la Yesu Petro wa pili 3 mstari wa 18. Petro wa pili 3 mstari wa 18. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Cha maana ukiwa kwenye kanisa lolote, jitahidi neema ya Mungu iongezeke siku hadi siku. Utukufu wa Mungu uongezeke kwenye maisha yako siku hadi siku. Uzima uongezeke siku hadi siku. Na fedha ziongezeke siku hadi siku. Wewe kwako kama mtu binafsi. Neema ya Mungu inaleta kila kitu. Sasa cha maana ni kukua katika hiyo neema. Haleluya. Sasa neema itakuwaje? Itakuwaje hii neema kwako wewe? Ni kwa kujifunza kama hivi neno la Mungu na kusoma Biblia wewe mwenyewe. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kuokoka tu si hoja, kukua katika wokovu ndio kitu cha maana. Sasa kuweni basi katika neema kwa kutamani kufundishwa ukweli wote, ili huo ukweli ukuweke huru katika jina la Yesu. Usiwe mtoto mchanga siku zote hukui. Iko siku yatakukuta mambo, utatafuta hao makandarasi wako wa maombi, hutawapata. Haleluya. Mahali pengine ni Kolosai 3:16. Pameandikwa vizuri sana maneno haya. Nasoma kwa jina la Yesu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Cha maana, ili neema ya Mungu ikue kwako, tamani kujifunza neno la Mungu ili likae kwa wingi ndani. Hilo neno ndio litakupa Mungu wa kwako binafsi, litakuongezea imani ya kwako binafsi. Haleluya. Na Wakorinto wa kwanza mlango wa 8 ule mstari wa 2, mimi huwa nasoma hapa mpaka akili yangu hata kama imesafiri huwa inarudi. Haleluya. Hapa tusome kwa pamoja. Sema hivi, Wakorinto wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 2.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 2.
Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua.
Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui lolote bado kama ipasavyo jua.
Kuna watu kanisani wanajifanya wajuaji, au kwenye makanisa, au wachungaji wanajifanya wajuaji. Kuna maaskofu wanajifanya wajuaji, kuna mitume wanajifanya jua, kuna manabii wanajifanya wanajua, wainjilisti wanajifanya wanajua. Hawajajua bado kama ilivyowapasa kujua. Kwa hiyo usije ukasema najua, au mimi nisije nikasema najua. Hamna, sijajua bado kama anavyojua nani? Mungu. Mambo anayoyajua Mungu ni makubwa sana kuliko sisi dunia nzima tukichanganya ujuzi wetu. Haleluya. Sasa mara nyingi watumishi wachanga wanaojenga dini tu badala ya kufundisha ukweli ndio wanasababisha vurugu makanisani. Kuna watumishi wachanga wanajenga dini tu. Haleluya. Hawajajua kama ilivyowapasa kujua. Baadaye unajikuta kanisa limeingia kwenye migogoro, kwenye mapambano, wakati wangalijua kama inavyopasa kujua isingetokea. Haleluya. Sasa tuangalie sasa kwenye Biblia. Kanisani huwa vurugu zipo. Twende kutazama Wafilipi 1:15 mpaka 18. Nasoma kwa jina la Yesu. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, mshike mkono. Mwambie kumbe wengine wanahubiri Injili kwa sababu ya husuda tu na fitina, lakini wengine wanahubiri Injili ya kweli. Wote ni kanisani, wote ni wahubiri, lakini Lakini wengine ni kwa sababu ya fitina na nini? Na husuda. Sasa labda haya maneno ni Kiswahili, lazima nifundishe na Kiswahili pia. Husuda ni nini? Husuda, mtu anakuchukia ndani kwa ndani, lakini haonyeshi. Anaweza kuwa mnafiki, hata anakukumbatia haleluya, kumbe ndani anasikia vibaya. Na ipo kwenye makanisa ya Kipentekoste haya. Na husuda afadhali. Fitina, mtu ana husuda alafu anaamua kuchochea mambo fulani fulani ili wewe uharibikiwe. Ndio maana ya fitina. Umefahamu hiyo? Fitina, mtu anashindwa kuzuia ile husuda inayomuumiza ndani kwa ndani, kila siku anakutafutia kosa. Hasa na wewe ni mwanadamu, iko siku unaweza kujikwaa. Wale waliokuwa na husuda kwa ajili yako watakufitini. Haleluya! Na vitu hivyo vimo wapi? Makanisani. Haya, tuendelee. Tunakwenda mstari wa 16. Hawa wanamuhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Mungu atusaidie sana. Yaani kuna mwingine anahubiri Injili lakini anamkandamiza mtumishi mwingine. Yaani anahubiri lakini anakandamiza huduma ya mwenzake. Anamponda mwenzie madhabahuni. Na Mungu anajua hicho kitu. Kwa hiyo wewe ukija kusikia mahala usishangae. Mungu anajua. Na yeye ndiye atawashughulikia hao watu kama anavyojua yeye. Wewe usipambane. Ndio maana mimi nakufundisha ujue kabla. Haleluya.
Amen.
18. Paulo alikuwa shujaa sana. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, nami nitafurahi. Hao ndio mashujaa wa imani hao. Paulo yeye anasema injili ihubiriwe kwa hila au injili ya kweli, lakini bado watu wanaokolewa. Yeye hajali, anafurahi na ataendelea kufurahi. Maana anajua mwenye injili yake ametulia kimya, anawaona wote. Haleluya. Wewe usianze kukasirika na kuloloma, oh, injili gani hii? Injili gani? Mungu anajua hicho kitu, na ndio maana ameandika kabisa ili wewe uijue kweli na kweli kuweke huru. Wewe utakumbuka tu, haya ndio mambo aliyofundisha mchungaji siku ile. Haleluya. Sasa wacha hiyo ndogo kwenye Yohana 16:2 mpaka 3, hapo ni kubwa zaidi. Yohana 16 mstari wa 2 mpaka wa 3. Sasa hapa hebu tusome kwa pamoja, maana yake pana maneno mazito. Aya imeandikwa hivi, sema hivi: watawatenga na masinagogi,
Watawatenga na masinagogi,
naam saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda kwa sababu hawajua Baba wala mimi.
saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
Sasa wewe unasemaje hapa? Yaani watu watadhania wanapokuua wewe mhubiri ndio wanamtumikia nani? Mungu. Sasa usije ukashangaa. Yaani usije ukashangaa kabisa. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wote waliuawa. Hicho kitu una habari? Hamna habari? Wanafunzi wa Yesu wote waliuawa. Petro alitundikwa kama Yesu, kichwa chini miguu juu. Wengine walikatwa na misemeno. Ambaye walimuua kwa kila silaha wakashindwa ni Yohana Mtakatifu. Walimpiga manyundo, misemeno, kila kitu hakifanyi kazi. Bunduki hazikufanya kazi kwa Yohana Mtakatifu. Wakaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Kule kwenye kisiwa cha Patmo ndio akapewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Baadaye walipomfuata wakajua labda amekufa kwa njaa, kwa sababu ni polini, kisiwa kimetengwa. Wakakuta amezeeka, anaandika kitabu cha Ufunuo. Wakamkua wakaenda kumwabudu. Haleluya.
Unaonaje ungekuwa ndio wewe? Unapenda kuabudiwa? Sasa itafika saa watafikiri wanapowaua ndio wanamfanyia Mungu ibada, na watawatenga na masinagogi. Masinagogi ni nini? Ni zile dini zilizozoeleka kama ni za siku nyingi. Sasa wanapokuja watumishi wapya wenye neema mpya, wenye upako, wanaofanya deliverance, wanaofundisha kweli, wale wa zamani wanakasirika, wanakuwa nabii wazee, wanaua nabii vijana. Haleluya! Hii ipo makanisani na utaiona. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu bado kidogo na sisi tunataka kutokeza waziwazi uwanjani. Sasa ukiona mimi nakamatwa, napigwa na nini, usianze kuchukua mawe ukawapiga watu. Wewe jua mwendo mdundo, Bwana anaona. Haleluya! Wala usishangae ukaanza kulia. Injili ndivyo ilivyo. Wengine ni kwa fitina, wengine kwa husuda, wengine wako tayari kuua kwa sababu ya kupata pesa kwa kulitumia kanisa. Mungu atusaidie sana. Hasa twende mahali pengine. Petro wa pili 3 mstari wa 3. Nasoma kwa jina la Yesu. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe. Watakuja watu na dhihaka zao, wenye kudhihaki, wakijali tamaa zao, bila kujali mambo ya kondoo, bila kujali wagonjwa wanapona, pepo wanatoka, kazi ya Mungu inakwenda sawa, watu wanafundishwa Injili, hawajali. Wanajali nini? Fedha. Haleluya. Siwezi kusema ni nani, lakini nimewahi kuona hata kusikia mtumishi anasema haleluya, sasa ni wakati wa kupanda mbegu, watu wa milioni wakati watoke pale, 500,000 hapa, 200,000, alafu anaishia laki. Sasa wewe wa 50,000 ina maana hutaombewa, wewe wa 70,000 unaambiwa haya, waliobaki endelea kukaa, nyinyi pita mbele. Alafu pale kwenye milioni pale anasema wewe wa 500,000, Bwana ananiambia kuna mtu amekwenda pa 500,000 wakati ana milioni. Hama haraka sana, Bwana anakuona. Na Bwana anaweza kuchukia sana jambo hilo. Unaona mama anatoka anakwenda pa milioni. Injili hizo zipo. Paulo haja hata kama wana hila, wanahusu, wanadanganya, lakini ili mradi injili na hubiriwa, hamna shida. Haleluya. Acheni ngano na magugu vyote pamoja. Aliyelianzisha kanisa na atakayelimalizia anaona kila kitu. Usije ukashangaa wala ukanyanyua mdomo wako, utapata dhambi zaidi. Haleluya. Yote yanayoendelea makanisani na nje ya kanisa Mungu anayaona. Haleluya. Yote yanayoendelea makanisani na nje ya kanisa Mungu anayaona. Kwa hiyo wewe usije ukainua mdomo wako, usije ukaumia, usije ukashangaa. Mwachieni Mungu mwenye kanisa lake. Alishasema acheni ngano na magugu vikue pamoja. Haleluya. Hasa Mungu anaona. Zaburi 33 mstari wa 13 mpaka wa 15. Nasoma kwa jina la Yesu. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo huwaangalia wote wakao duniani. Yeye aiumbaye mioyo yao huzifikiri kazi zao zote. Mungu anaona kila kitu na anawaona wanadamu wote. Anawaona washirika na wahubiri wao. Anawaona wanaofundisha neno wanalenga nini kwenye kufundisha. Wanalenga ili kuwateka watu wawe wa kwao au wanampa Mungu utukufu? Mungu anajua. Haleluya. Twende kwenye Methali 15 mstari wa 3. Methali 15 mstari wa 3. Mungu anaona kila kitu. Nasoma kwa jina la Yesu. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. We inakuhusu nini? Inakuhusu nini uanze kujifanya we ndio unachunguza? Macho ya Bwana na macho yako Nani anaweza kuchunguza vizuri? Mwachieni Bwana afanye kazi yake. Haleluya. Usilaumu, using'ang'ane, usilie, usihuzunike. Mungu anaona kila kitu. Haleluya. Twende kwenye Warumi 1 mstari wa 21, alafu nitasoma na ule wa 28. Nasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye ni Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Hapa ana maana gani? Ana maana kuna mtumishi anakwenda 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 mpaka anamjua Mungu. Anamjua Mungu alafu baadaye anakengeuka. Tamaa ya pesa inamteka. Roho ya zinaa inamteka. Kiburi cha uzima kinamteka. Tamaa ya madaraka inamteka. Anaharibika. Na watumishi wengi walianza kama watumishi wazuri, walikuja kuharibika baadaye. Mungu anajua. Kwa hiyo wewe usije ukajali sana. Mungu ndo anajali kupita wewe. Haleluya. Twende mstari wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mungu aliona kila kitu. Akaona hawataki kuwa na Mungu katika fahamu zao. Hawataki kufanya kama Mungu alivyoagiza. Na wanamtumikia Mungu kwenye madhabahu huku wakitapeli, huku wakidanganya, huku wakiwa na husuda, huku wakiwa na fitina. Mungu aliwaacha wafanye hivyo hivyo. Lakini anajua atawadaka wapi. Anajua atawapata wapi. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Huwezi kupambana naye. Laiti wangejifunza historia ya nyuma. Mungu amewahi kukaa na wakorofi kuliko sisi. Haleluya. Hebu sema hivi, laiti watu wangejifunza historia ya nyuma. Mungu amewahi kuwaona wakorofi kuliko sisi. Haleluya. Wewe unasemaje habari ya Farao? Farao alikuwa anasema yeye ni Mungu. Na aliwatesa wana wa Israeli miaka 430. Mungu hakumuona? Unasemaje habari ya Herode? Herode alikuwa anamuinda Yesu amuue akiwa mchanga. Mpaka Yesu akakimbia. Ikabidi Yusufu amkimbizie Yesu wapi? Misri. Unasemaje habari ya Senakeribu? Unasemaje habari ya Nebukadreza? Mungu anawajua wakorofi. Unasemaje habari ya Yezebeli? Unasemaje habari ya Delila? Akamwangusha Samsoni na miguvu yake, akamlaza kwenye paja yake, akamnyoa nywele. Samsoni akatobolewa macho, akapelekwa jela. Mungu anawajua wakorofi zaidi kuliko sisi. Unasemaje habari ya Hitler? Hitler alitaka kuteka dunia nzima. Na Hitler aliwahi kuwachoma Waisraeli kwa moto milioni 6. Waisraeli milioni 6 walichomwa na Hitler moto wa gesi. Aliwafungia kwenye magala kama wako jela. Alafu akalipua moto wa gesi, akawavua nguo Waisraeli wote milioni 6 walichomwa na Hitler. Mungu anamjua Mussolini. Mungu anamjua Kaisari. Mungu anamjua Idi Amini. Mungu anamjua Nguema. Sasa mkorofi gani yuko hapa kuzidi wale? Sasa watu wajifunze kupitia historia za nyuma. Mungu amewahi kukaa na wakorofi wajeuri kupita hao sasa. Sasa wewe usije ukashangaa, oh, watu wamekuwa jeuri sana, injili inakuwa tabu kuhubiri. Hakuna lolote. Herode ni wajeuri kupita hao. Kina Pilato, yale majamaa yaliokuwa wanampiga Yesu yale na mijeledi yale, japo tunatazama tu kwenye video, unawaonaje wale? Wameshiba kweli kweli na wanasikia raha na wanacheka, wanampiga Mungu. Yuda Iskariot, wewe unasemaje habari ya Yuda? Yuda ndio alikuwa anakaa na mfuko wa pesa za Yesu. Yaani pesa za Yesu alikuwa anashika nani? Yuda Iskariot ndio alikuwa mhasibu wake. Kwa sababu huduma ile ilikuwa ni ministry ya Yesu Kristo. Yuda Iskariot alikuwa mhasibu tu. Lakini akaenda kumsaliti Yesu kwa vipande 30 vya nini? Vya fedha. Na yuko na Yesu mwenyewe. Na Yesu ana mafunuo, ana maono, na yeye anajua kwamba lakini ataniona, lakini wapi? Sasa jeuri gani yupo sasa hivi?
Hamna. Mwachieni Mungu aitwe Mungu. Haleluya. Sasa Mungu wa haki ndiye anatoa hukumu sasa na hatimaye katika maisha ya milele. Tumwachie kazi yake. We hiyo neema yako asikukatishe mtu tamaa. Endelea kumtumikia Mungu. Hata vikitokea vita, ikitokea nini, Mungu anakutia moyo, anaelewa, atakutetea, anajua namna ya kukutetea. Hutashindwa kumtumikia Mungu hata mahali penye fujo. Haleluya. Tazama Petro wa pili 2:9 mpaka 15. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Bwana anajua. Na hasa wale waufuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka, wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na kwa nguvu hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Sasa hapa lazima nifafanue. Malaika hawaleti mashtaka mbele za Bwana. Hawa malaika ni wale waliomwasi Mungu, ni mashetani. Maana Ibilisi kama simba angurumaye huwatafuta awameze. Sasa shetani kwa sababu anawatumia wale waovu, kama hivi unasikia kuna Freemason, kuna maajenti wanatumiwa na nani? Na Ibilisi. Sasa unategemea Ibilisi amtumie agenti, amtumie Freemason, amtumie mchawi, alafu amshtaki kwa Mungu? Hamna. Sasa Petro anakuja kwa gia hiyo, ijapokuwa mashetani hawataki kuwashtaki hawa, manake mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye watafuta awameze. Ibilisi kwa watu wake hawashtaki kwa Mungu, ila wanakamatwa moja kwa moja na Mungu mwenyewe. Haleluya. Tuendelee. Tunaenda 12 sasa. Lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao, wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi. Wenye macho yajaayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana, wakiacha njia iliyonyoka wakapotea, wakiifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori, aliyependa ujira wa udhalimu. Mungu anaona haoni? Amesema atakachowafanya, hajasema. Sasa wewe inakuhusu nini? Kwa hiyo ukiona lolote linatokea kanisa, usikusema hi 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 hilo kanisani, we acha. Mungu anajua, ndio maana amesema mapema, yakitokea wewe jua mimi nilifundishwa. Ndio ushujaa sasa, unajua namna utakavyoihandle hali yoyote itakayotokea wapi? Kanisani. Haleluya. Hebu tuende kwenye Yeremia 23:1 mpaka 4. Mungu anawasema mpaka wachungaji hapa. Yeremia 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nasoma katika jina la Yesu. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu: mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Haleluya.
Manake Mungu amesema kazi ya Mungu ni ya kwake. Mchungaji yoyote akisumbua au akifanya visivyo, atamfukuza kazi na kumnyang'anya wale kondoo, na ataleta mchungaji mwingine mzuri ambaye atawalea kwa haki hao watu. Kwa hiyo hii ni kazi ya Mungu. Haleluya. Twende kwenye hukumu za mwisho, Mathayo 7:21 mpaka 23. Mathayo 7:21 mpaka 23, nasoma kwa jina la Yesu. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haleluya. Siku za mwisho, wakati wa hukumu, watumishi watajitetea kwamba tulitoa unabii kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako, tulifanya haya na haya kwa jina lako. Mungu atasema siwajui, tokeni nyinyi mtendao maovu. Ina maana gani? Ina maana miujiza isikusumbue sana. Usifikiri kufanya miujiza ndiyo huyo mtu mwenye miujiza anamtumikia Mungu kwa haki. Hakuna. Kanisani, sikiliza ujumbe unaofundishwa, unalenga wewe kukupeleka wapi? Unakukabidhi kwenye dini? Unakukabidhi kwa huyo mtumishi wako? Au unamhubiri Kristo awe Bwana na Mwokozi wako wewe binafsi? Hasa cha kusikiliza kanisani sio miujiza. Mtu anaweza kufanya miujiza, lakini habari ya utii, uaminifu, unyenyekevu na nidhamu kwa Mungu hana. Sijui kama mnaelewa hilo. Ana miujiza na anatafuta pesa kanisani. Ana miujiza na hatendi mapenzi ya Mungu kanisani. Cha maana kwenye kanisa, mtumishi tunayetafuta sisi ni yule mwenye tunda la Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu ni haya: upendo, furaha, amani, uaminifu, uvumilivu, fadhili, utu wema, upole na kiasi. Ukipata mtumishi wa namna hiyo, first class. Haleluya. Watumishi hawajali nidhamu, hawajali tabia njema, wanajali kutumiwa tu na Mungu kama vyombo, lakini mwisho wake wanakwenda jehanamu. Ipo kabisa. Au mwisho wake wataishia kwenye hukumu. Ipo. Kwa hiyo tujihadhari sana tunapochagua kanisa la kwenda. Haleluya. Sasa sisi ni lazima tuwe macho sana na kujilinda nafsi zetu. Ndivyo anavyotuonya Mungu. Tutazame tujilindeje. Petro wa pili 3:14. Alafu tutasoma 17 na 18. Nasoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Jichunge usiwe na mawaa wala aibu mbele za nani? Za Mungu. Na 17 na 18, basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha uthibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Sasa hapo lazima nifafanue. Msije mkaangukia mikononi mwa wachungaji wabaya na nyinyi mkawa wabaya. Hicho hicho anachofanya mchungaji wako na wewe utakuwa hivyo hivyo. Sasa mahali ukiona mchungaji haendani na neno, hata kama ana miujiza, unatakiwa kuondoka haraka sana mahali hapo. Utafute mahali penye neno la kweli linalokukabidhi wewe kwa Yesu Kristo kama Mungu wako, kama Bwana wako, kama Mwokozi wako, na kweli atakupa ushindi na utakuwa shujaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hutaaibika. Hutaaibika kabisa. Na Mungu anaelewa, atasimama na wewe. Hata kama ni mtumishi unaanzisha huduma, watu wanakuzonga, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Usije ukashangaa ukasema, hey, badala ya kunisaidia kazi ya Mungu iende, wananipiga nyundo, wananisema, wamenifanya hivi, wamenifitini, wanahusuda. Ndivyo ilivyo Injili. Lazima uwe shujaa. Na ushujaa peke yako huwezi. Ukiwa na Yesu, wewe ni shujaa kupita watu wa taifa zima. Haleluya. Na ndio maana kwenye Mathayo 5:11 mpaka 12 panasema hivi: heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo. Neno baya kwa uongo, iwe ni uongo. Wewe wamekusingizia, isiwe kweli. Ikiwa kweli utabanwa. Uwe umesingiziwa kweli. Haleluya. Kwa ajili yangu furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Hii kitu ilikuwepo enzi na enzi. Umesahau Stefano alipigwa mawe hadharani na akasema naona mbingu zimefunuka. Ndio akasema pumbavu, mbingu zimefunuka. Ndio wakaongeza mawe. Wakati huo Paulo mtume alikuwa mdogo, alikuwepo pale kwenye kitendo cha kumuua Stefano. Sasa wewe kama unatenda haki, ukizomewa, ukichukiwa, ukifanyiwa hila, we furahi na kushangilia. Uelewe Mungu anaona, na Mungu kwa kuwa yuko upande wako atakutetea, hutaaibika wala hutaangamia katika jina la Yesu. Haleluya. Hata pamoja na vita zote, lakini ushindi ni lazima. Na huwezi kuwa mshindi bila mapambano. Haleluya. Watu wengi kazi kujitia moyo tu. Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu, hakuna matatizo, shetani haniwezi. Sasa uliwahi kumshughulikia shetani wapi? Huwezi kuwa mshindi bila mapambano. Utapataje medali ya vita vya Kagera kama hukwenda vitani? Sasa kwa nini unaogopa mapambano kama unataka kuitwa mshindi? Ndio maana nakufundisha injili hii kwamba jamani, kuna vurugu, kuna vita, kuna matatizo. Lazima ukae chonjo kwenye injili, sio raha tu. Raha zipo. Haya yote utapewa mara mia pamoja na udhia. Udhia ndio watatokea watu wa kukusudu, kukuchukia, kukunenea uongo. Yule mchungaji ana lote, mzinzi tu yule, kule mtoni tunamjua anachofanya kule. Yaani kama leo nimemuona kwa macho yangu. Uongo. Vita lazima ziwepo na mapambano lazima yawepo ili uonekane wewe mshindi. Na ndio maana Biblia imekuandikia kwamba utashinda. Haleluya. Waraka wa kwanza Yohana 4:4, nasoma kwa jina la Yesu. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Haleluya. Sasa tunaanza raha sasa. Sisi tumewashinda kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kupita aliye katika dunia. Na ile nyingine waraka wa kwanza Yohana 5:4 pale pale inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu ni hiyo imani yetu. Tunaamini nini? Kwamba shetani ni small boy. Shetani ni mwana mdogo. Alifukuzwa mbinguni na Mungu alishamlaani. Na kwenye vita kati ya mashetani na sisi, Mungu yuko upande wetu. Sasa Mungu akiwa upande wetu na hayuko upande wa shetani, ina maana we ni mshindi siku zote, kwa sababu huyu alishashindwa tangu zamani. Haleluya. Kwa sababu ni mwongo na ni mwizi tu, hana lolote, hamna kweli, yeye kile anachosema ni uongo. Haleluya. Na Warumi 8 hii mstari wa 31 unasema hivi: basi seme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Haleluya. Sasa unataka kushinda bila mapambano? Utaitwaje mshindi wakati hakuna kitu unapambana nacho? Hakuna kitu unapambana nacho. Lazima uoneshe mimi ushujaa wangu, najua nilishinda hapa, nilishinda hapa, nishinda hapa, nishinda hapa, na kwa hiyo nasema Mzee, kama ni hiyo, wewe kweli ni shujaa. Haleluya. Sasa ukishinda unaitwa shujaa, na huwezi kuwa shujaa kwa nguvu zako bila kumtumainia Yesu. Kama una akili, ni afadhali umtumainie Yesu. Na ukiwa na Yesu, we na Yesu mguu kwa mguu, pete na kidole, kila mahala mko pamoja, ujue ushujaa ndio jina lako. Peke yako popote utakapokwenda utaaibika. Popote utakapokwenda utaaibika. Kwa hiyo kama unataka kuitwa shujaa, basi ingia kwenye mapambano na ushinde kwa kutumia nguvu za Yesu Kristo. Na Yesu Kristo vita zote ni za kwake, sio za kwako wewe. Haleluya. Sasa tazama mistari mizuri hii, ni ahadi kabisa ziko kwenye Biblia. Ushindi ni lazima. Usitazame hilo lilokupata kwenye mwili, usitazame matatizo ya matukio, usitazame chochote. Wewe jua wewe ni mshindi siku zote katika jina la Yesu. Isaya 54 mstari wa 14 mpaka ule wa 17 nasoma. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Haleluya. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Wako watu wana silaha kabisa zimetengenezwa za kukuangamiza wewe, lakini Mungu amewaumba tena wa kuziharibu hizo silaha. Kwa hiyo kila wanapokuja silaha zao zinaharibiwa kabla hazijakupata. Haleluya. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haleluya. Unaona raha hiyo? Twende kwenye Kumbukumbu 28:7. Kwa hiyo nimekueleza matukio na namna utakavyoyashinda na namna utakavyoyachukulia. Kumbukumbu 28 mstari wa 7. Hapa tusome wote. Sema hivi: Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Pigwa mbele yako, watakutokea njia moja, pia mbele yako.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako ya 7. Sasa wewe unasemaje? Unatetemeka hapo? Haleluya. Ushindi ni kama ada. Ni kama unavyodaiwa school fees shuleni, lazima upeleke. Na ushindi ni lazima upate kwa jina la Yesu. Haleluya. Twende Isaya 41:10 mpaka 13. Mimi wanasoma hapa mpaka nasikia raha kabisa. Haleluya. Nasoma kwa jina la Yesu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa sio kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa sio kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vitu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo vurugu zitaweza kuwepo, lakini ushindi ni lazima utashinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Vita ni kitu cha kawaida. Twende Kutoka 23 mstari wa 20, alafu tutasoma na 22. Kutoka 23 nasoma mstari wa 20, alafu nitakwenda wa 22. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Haleluya. Utatumiwa malaika wa kuongozana na wewe kila mahali mpaka ufike mahali alipokutengenezea Mungu, sio ulipotengeneza wewe. Haleluya. Na mstari wa 22. Lakini ukisikiza sauti yake kweli kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Haleluya. Mtu atakaye kufuatiliwa atafuatiliwa na Mungu. Atakayetaka kukupiga atapigwa na Mungu. Anayekuchunguza atachunguzwa na Mungu. Anayetaka kukuua atauawa na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hakuna shida. Injili ni tamu tu dakika zote. Haleluya. Twende Wakorintho wa pili 10:3 mpaka ile 6. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Haleluya. Cha maana hapo ni nidhamu, ni utii, ni unyenyekevu, ni uaminifu. Ukiwa hivyo, maovu yote hayana nguvu kwako. Wewe utayapatiliza maovu yote, ubaya wote utashindwa. Lakini kikubwa ni kuelewa alichosema Mungu na kutii. Haleluya. Twende Yeremia 10:23. Inasema nini? Yeremia 10:23. E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Hii ina maana we kama mwanadamu peke yako hutaweza. Kwa hiyo jitahidi kumuelewa Mungu na kumtii ili akusaidie kumaliza matatizo yote. Peke yako hutaweza. Maana kule kwenye Yohana 15:5 anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo kama unataka kuwa shujaa, unataka kuwa mshindi, unataka kujivuna, unataka kuwa sugu, ni kwa sababu unamtumaini nani? Mungu. Yeremia 9:23. Hapa tutasoma kwa pamoja. Yeremia 9 mstari wa 23. Hebu tuseme hivi kwa pamoja. Sema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba anafahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Haleluya. Mtu wa namna hii ndio shujaa. Mtu anayemjua Bwana, yeye ndiye shujaa. Sasa hebu angalia majaribu yaliyompata Mtume Paulo ya kutie moyo. Huyu bwana kwenye Injili alikuwa shujaa kweli kweli. Inawezekana we na mimi baada ya kuona yamezidi ungeweza ukajitoa, lakini yeye aling'ang'ana mpaka mwisho, akasema imani nimeilinda na siku za kumiminwa kwangu zimekwisha karibia. Yeye alipambana mpaka dakika ya mwisho. Sasa tusome Wakorintho wa pili 11 mstari wa 19 mpaka wa 33. Nasoma kwa jina la Yesu. Ninyi kwa kuwa mna akili, mnachukuliana na wajinga kwa furaha. Haleluya. Mimi Paulo nampenda sana. Anasema kwa sababu una akili, chukuliana na mjinga kwa furaha. Unaweza ukagundua kabisa hii ni haki yangu kabisa, huyu mtu ananionea, lakini chukuliana naye kwa furaha. Unaweza ukajua kabisa yani huyu hajui lolote kwenye Biblia, lakini anajifanya anajua sana. Wewe unayejua anasema wewe ndio hujui. Wewe kubali, sema wewe ndio unajua, nifundishe. Chukuliana naye kwa nini? Kwa furaha. Manake mjinga huwa anadhania anajua, na sio kosa lake. Ule ujinga wake unapitiliza mpaka anadhani anajua. Sasa kama hajui na wewe unajua huyu jamaa hajui, huyu jamaa ni mbumbumbu, huyu jamaa ni maamuma, lakini amejiinua tu anajifanya anajua, usipambane naye. Chukuliana naye, mwambie bwana wewe ni unajua, na kesho nitakuja unifundishe, ili akuzoee, akuzoee. Sasa unapompiga maswali yale, unampiga maswali anajiumauma, anajiumauma, baadaye anabadilika, mwalimu anakuwa mwanafunzi. Chukuliana kwa furaha. Ukianza kusema kwenda zako juu lolote wewe, Utafundisha nani? Ondoka, sisi ndio wenyewe. Umempoteza. Yeye upumbavu wake ule ule, wewe jifanye mwanafunzi wake. Sasa unakwenda unampiga maswali. Hiyo bwana usiulize bwana, hiyo miss, hiyo mpaka askofu. Hii bwana, hii mpaka uende kwa askofu mkuu. Sasa unasema mbona ni hivi? Mbona ni hivi? Kwani wewe uliushana naye ukamuuliza? Sasa basi mambo yako hivi. Baadaye ananyenyekea, baadaye wewe ndio unakuwa mwalimu, yeye anakuwa mwanafunzi. Haleluya. Twende mstari wa 20. Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni, chukuliana naye. Haleluya. Na nena kwa jinsi ya kujidhili kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Ikinibidi kujisifu, nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu, mtukufu hata milele, anajua ya kuwa sisemi uongo. Huko Dameski, liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata. Nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mkono wake. Haleluya. Hivi kuna mtumishi amewahi kupitia misukosuko ya namna hii? Sasa kwa Mungu ameandika hii ili yako kamsukosuko kako isiwe tabu sana. Wako waliopata misukosuko mizito kupita wewe, ndio unajipimia hapa sasa. Sasa hii ndio injili ya kweli. Injili haitakwenda bwelele tu, tambalale, hamna. Yale majaribu yanakufanya wewe uwe shujaa, yanakufanya wewe uwe na uzoefu, yanakufanya wewe uwe sugu. Utakapoanza kupambana na mapambano ya namna yoyote, kazini, kwenye biashara, ofisini, kwenye ndoa, kila mahala, nimetaja ile mifano, wewe utashinda tu katika jina la Yesu, kwa sababu unamtumainia aliyeisha shinda tangu zamani. Haleluya. Sasa hakuna kulialia, hakuna kunungunika. Huu ndio mtindo. Injili ina fujo zake, injili ina vurugu zake, lakini kicheko cha mwisho ni cha kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Haya, hebu tuombe maneno haya ukiwa umekaa hivyo hivyo, usisimame. Sema, Baba, katika jina la Yesu, mimi natamani kuwa shujaa kama Paulo. Kwa hiyo siogopi lolote, kwa sababu najua wewe uko upande wangu, na ukiwa upande wangu hakuna tena aliye juu yangu. Wewe uliyeshinda tangu zamani utanishindia majaribu yote, kwa kuwa vita ni vya kwako. Umesema mwenyewe, nitathibitika katika haki, sitaogopa, sitaonewa. Watu watakaoinuka kinyume changu wataanguka kwa ajili yangu. Silaha yoyote itakayofanyika haitafanya kazi. Wewe umesema utanishika mkono wangu wa kuume, ukiniambia nisiogope, utanisaidia. Kila jambo lililo gumu kwangu litakuwa rahisi, kwa sababu atakayelifanya ni wewe, Mungu wa mbinguni, mzee wa siku, uliyekuwepo, Unayewajua wakorofi tangu zamani, hawatakuwepo wakorofi wa namna nyingine, maana unawajua. Na wewe ni Mungu. Sifa zote na utukufu na kurudishia wewe, maana nina uhakika maadui zangu watapigwa na kukimbia kwa njia saba. Sitajitegemea tena, nitakutumaini wewe siku zote za maisha yangu, ili wewe uyanyooshe mapito yangu. Na ninajua kwa maombi haya mimi nitafanikiwa, nitapata njia pasipo na njia, mlango pasipo na mlango. Sitashangaa vurugu yoyote itakayotokea, kwa sababu naelewa kabla fujo haijaanza mimi nimeshashinda. Kwa hiyo mimi naitwa shujaa, naitwa shujaa, naitwa shujaa. Sijiangalii kinachonisumbua, naangalia ahadi yako. Ulichosema kina nguvu sana kuliko haya yanayonitokea. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, tuseme amen. Haleluya. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikjd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiki Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.